Mkuu wa Mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amewaagiza wakazi wa mkoa huo kutumia mvua za masika zinazoendelea kunyesha kulima mazao ya muda mfupi yanayostahimili ukame ili kuepusha mkoa huo kukumbwa na baa la njaa. Akizungumza wakati alipotembelea kata ya Mbwara iliyopo wilayani Rufiji kuhimiza kazi ya kilimo, Ndikilo amesema kulingana na taarifa za mamlaka ya hali ya hewa nchini imeonyesha hali ya mvua katika mkoa wa Pwani katika msimu huu wa kilimo hairidhishi. Joseph Chiwali aliyeko mkoa wa Pwani ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo akiwa katika kata ya Mbwera iliyoko katika wilaya ya Rufiji kuhamasisha wakazi wa kata hiyo kilimo, hasa kipindi hiki ambacho mvua za masika zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Katika ziara hiyo, Ndikilo amewatahadharisha wakulima wa mkoa wa Pwani hasa wa wilaya ya Rufiji kwamba hali ya mvua za masika katika msimu huu sio za kuridhisha, hivyo ni vyema kutumia mvua hizo kulima mazao yanayostahimili ukame pamoja na yale yanayokomaa kwa muda mfupi ili kujiepusha wasije wakakumbwa na baa la njaa.
Lakini pia hata mvua za masika zinavyokuja zitakuwa chini ya wastani. Maanake ni kwamba kama tusipokuwa waangalifu, basi tunaweza tukatumbukia katika baa la njaa katika mkoa wetu. Na mimi naomba kuchukua fursa hii kupitia wananchi wa Mbwara, mkoa mzima wa Pwani, hali ya hewa sio nzuri sana, mvua zitakuwa chini ya wastani. Kwa hiyo tutumie mvua hizi kulima mazao yanayostahimili ukame kama muhogo niliouona hapa.
Pia amewataka wataalamu wa kilimo katika wilaya ya Rufiji kuhakikisha kwamba wanawatembelea wakulima na kuwapatia mbegu za muhogo ambazo hazishambuliwi na ugonjwa wa batobato, kwani ugonjwa huo unadidimiza juhudi za wakulima. Kwa upande wake, afisa kilimo na ushirika wa wilaya ya Rufiji Hussein Hari amesema wakazi wa wilaya hiyo wameitikia kilimo cha mazao yanayostahimili ukame ikiwemo muhogo, maboga pamoja na mikunde.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutokana na maelekezo ambayo tuliyapata kutoka ofisini kwako kwamba kutokana na hali iliyopo tu washauri wakulima walime mazao yanayopambana na ukame. Kwa hiyo moja ya zao ambayo tumelifikiria kwa Mbwara ni muhogo.
Akiwa wilayani Rufiji, Ndikilo pia amekagua ujenzi wa nyumba za walimu katika shule ya sekondari ya Mbwara pamoja na kuhutubia wakazi wa kata hiyo kwa kuhimiza kilimo pamoja na swala la ulinzi na usalama. Joseph Chewale, TBC, Rufiji, Pwani.